Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Mfanyakazi wa ndani auawa na mwili wake kuwekwa chini ya gari. Mfanyakazi wa ndani raia wa Ghana Faustina Tay mwenye umri wa miaka 23 amekutwa amefariki baada ya kutuma ujumbe mtandaoni kuwa alikuwa akinyanyaswa na mwajiri wake. Kabla ya kifo chake alituma ujumbe mfupi harakati wa kutetea wafanyakazi wa ndani. Saa 18 baadaye mwili wake ulikutwa chini ya gari, ambapo uchunguzi unaonesha alisukumwa kutoka juu ya ghorofa na kubamiza kichwa chini. Nchi ya Lebanon ina wafanyakazi wa ndani wapatao 250,000 na inakadiriwa wafanyakazi wawili hufa kila wiki, lakini serikali inadaiwa kutofuatilia mauaji hayo. Mkasa huu umetokea nchini Lebanon ambapo mfanyakazi huyo wa ndani ameweza kuuawa na mwili wake kuwekwa chini ya gari. Hata hapa Tanzania tunagundua kwamba juzi juzi hapa kuna moja kati ya kisa ambacho kimeweza kusikitisha sana umma baada ya mfanyakazi wa ndani kuweza kupata matatizo makubwa kabisa. It's okay, nikukaribishe kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mengi na mengine zaidi kupitia hapa hapa.